Mwana HAS_BILLION, leo ni moja kati ya siku ambazo of course najua ni siku za furaha kwa Dida, lakini pia ni siku za furaha kwa watu wa karibu na Dida. Kama ambavyo unaweza kuwa unaitazama hii video, inamuonesha akiwa ndani ya shera jeupe. Kwa mara ya kwanza leo tumeshuhudia pia kuweza kutimiza moja kati ya malengo ambayo alikuwa nayo.
Na katika vitu ambavyo nimeweza kunotice mimi hapa, lakini kwenye hizi picha alizoposti Dida ni kama alikuwa ana nguo tofauti tofauti.
Ndio.
Maana nikijaribu kuangalia hii nguo ya kwenye gari na hii ya kwenye picha mubashara ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Okay.
Yeah.
Mimi binafsi sijaweza kulipa nafasi kubwa kuweza kutazama, lakini ambacho nimekiona tu ni kwamba amependeza.
Amedamshi.
Ya, amependeza sana. Lakini pia moja kati ya vitu pia ambavyo nimevipenda ni gari ambalo amelitumia, limekuwa ni unique.
Kabisa.
Nadhani kwa wale ambao wamekuwa wakifunga ndoa most of the time watakuwa wanatambua hili ya kwamba kwenye harusi ama kwenye sherehe huwa kuna surprise nyingi ambazo wanaziandaa. Na miongoni mwa surprise ambazo zimeweza kuandaliwa na Dida kwa upande wake yeye ni kuweza kuwa kwanza na ulinzi mzito, lakini pili vazi fulani hivi ambalo ni zuri, anaweza kusema sio jipya sana la kutisha watu, kwa sababu pia wanawake wote wanavyoolewa walio wengi wanavaga nguo nyeupe.
Wanavaa nguo nyeupe lakini ni swala la designs.
Ni design ambayo imetengenezwa.
Umetumia design gani? Yes.
Ya, naona kuna wale wanasemaga mshono wa nguva, na ambacho nakiona hapa shape ya nguva.
Huyu ndo nguva mwenyewe na shape ipo. Imekaa mahala pake.
Yeah, okay. Na kwa wale ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kutazama ulinzi, nilikuwa najaribu kuhesabu mabodyguard ambao nawaona hapa wametawala upande wa kwanza wawili na upande wa pili pia wawili.
Wanne.
Nadhani ni format nzuri pia. Yaani moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutimia. Hii ni ndoa ambayo naweza nikasema Dida huenda ikawa ndoa ya mwisho na ikawa ni sehemu ya ndoa ambazo zinamtengenezea familia mpya. Unajua ameshaanza maisha mapya kabisa.
Yeah.
Na kwa sasa hivi ni sehemu ya wafanyakazi wa Wasafi, moja kati ya watu ambao tunategemea kwamba hii ndoa itakuwa ni ndoa ambayo imefungwa kwa gharama kuliko ndoa zote ambazo Dida aliwahi kuwa nazo.
Ikumbukwe.
Ndio.
Ikumbukwe. Ikumbukwe kwamba sio itakuwa.
Kwamba ni ndoa ambayo itakuwa imetengenezwa kwa gharama kubwa.
Yaani ni gharama ya ndoa sio kuishi kwa ndoa.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo inaweza ikawa kweli imespend a lot of money, lakini je, itaspendi pia maisha marefu zaidi ya ndoa?
Wakakaa muda mfupi. Natamani wakae muda mrefu sana, ya ikiwezekana mpaka uzeeni, iwe ndoa yake ya mwisho kabisa. Dida ana ndoa zaidi ya moja.
Mimi sijajua, inawezekana lakini hapana
Kwamba na ndoa ya kwanza. Hapana, ana ndoa zaidi ya moja, lakini tunachokiangalia ni kwamba hii ndoa huenda ikawa ndo ndoa ambayo itakuja kuyabariki maisha yake.
kabisa.
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda kwa upande wangu ni kwamba ilikuwa inaonyesha na furaha kubwa na kile ambacho kinaendelea. Tunaweza tukawa tunaona namna gani ambavyo ameweza kushare kutumia akaunti yake ya Instagram. Mtu ambaye yuko ndani ya ndoa lakini bado ana enjoy kinachoendelea.
Yaani sio tu yeye, hata ingekuwa ni mimi for sure. Yaani ningekuwa na zaidi ya furaha alionayo.
Zaidi ya furaha alionayo.
Yes.
Ni moja kati ya matukio makubwa.
Kwa sababu ni kitu cha baraka pia, ukizingatia pia umesema Dida ana ndoa zaidi ya moja, lakini ninachoamini ndoa hiyo iliyopita kama haina miaka 10 nyuma, basi sijui ina miaka mingapi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni kama yani anaanza upya, yani yale maisha ya ndoa, yani anaanza upya.
Najikuta anacheka mwana HAS_BILLION, lakini all in all ni kwamba ni maisha mapya mengine ambayo ameyapata.
Yes, kabisa.
Tunaweza kujua pia ndoa ya kwanza iliyopita labda kuna tatizo gani, ndoa ya pili kuna tatizo gani, ndoa hii imekuja na baraka zipi, kwa sababu kila ndoa inapokuja inakuja na jambo lake. You never know.
Kabisa.
Lakini pia ambacho mimi nafurahia kwa Dida, walisema mambo mengi sana wakati anashare zile picha za kuonyesha kwamba ndoa inaenda kuja, ndoa inaenda kujitokeza. Kuna baadhi ya watu ambao walitupa madongo, lakini kwa upande wake yeye alisema kwamba hata kama, lakini ndo hivyo naolewa.
Lazima
Moja kati ya kauli ambayo aliwahi kuitoa.
unaambiwa kwenye jambo lolote lile la heri halikosi kuwa na mitihani.
Ndio. Ndio.
Lazima, na hiyo mitihani ndo kipimo cha kwamba mnaweza kuvuka na kutimiza jambo lenu. Aha.
Ni kwa sasa hivi mwana HAS_BILLION ni kwamba video ambayo mnazitazama ni video ambazo ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram. Na of course video zote hizi ni video ambazo zinamuonesha akiwa yuko kwenye shera, I mean kwenye hivyo anaitaga shera nguo.
Yes, of course.
Yeah, akiwa amevalia nguo ambayo inaonyesha kabisa Mwenyezi Mungu huenda anaenda kufungua maisha mengine mapya kabisa ambayo na yeye pia ni sehemu ya watu ambao walikuwa wakitegemea. Kwa mara ya kwanza Dida aliweza kushare na sisi watumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba Anaenda kufunga ndoa na kuna watu wengi sana ambao walijitokeza kuweza kumsupport. Kama nakumbuka, watu walianza kutaja pesa nyingi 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 mno kuonesha kwamba wao wanakuwa ni sehemu ya watu ambao wanaenda kusupport.
Alafu speaking of that Bile, natamani kujua Diamond yeye ametoa shingapi? Kwa sababu alisema nyie malizeni yale yatakayobakia ambayo yani yatakuwa hayajatimia mimi nitakava.
Ni atamalizia yeye.
Yes.
Yeah, of course ndoa imetimia, ndoa imekamilika tayari.
Sasa picha lina balaa linakuja pale ambapo inakuwa ilipelea 200,000 au 50,000 kwamba bosi.
Ni jambo jema, ni jambo jema, nadhani ni jambo jema kwa sababu lengo ilikuwa ni isipelee, ikiwezekana itimie. Ndio ilikuwa lengo kubwa nadhani la michango ambayo ilikuwa inajitokeza. Nakumbuka Irene Uwoya aliahidi kutoa pesa nyingi sana. Rayvanny aliahidi kutoa pesa nyingi sana. Nakumbuka pia kina Mbosso alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikaa mstari wa mbele kusema kwamba lazima watachangia chochote kitu.
Lakini hata mimi pia niliahidi kumuombea, kwa hiyo naweza nikawa sijatoa makaratasi, lakini nilichokitoa ni zaidi ya makaratasi.
Ndio. Nikajua uliahidi kutoa kiasi. Nitamani nifahamu. So ni moja kati ya mambo ambayo mwana HAS_BILLION ameweza kujitokeza leo. Dida ametimiza moja kati ya ahadi ambazo Mwenyezi Mungu aliwahi kuzitoa ya kwamba miongoni mwa sherehe ambazo hazina budi kuweza kusherehekewa basi ni sherehe ya kuzaliwa, sherehe ya ndoa na nyingine ni ya kuelekea pia ulimwengu mwingine.
Yeah, yes. Yeah, Mwenyezi Mungu amtangulie katika hiyo ya pili aliyoitimiza.
Ni kitu gani ambacho una expect kwenye maisha mapya ya Dida?
By the way, mimi naamini ya kwamba yaliyotokea mwanzo, wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo naamini ya kwamba yoyote yale ambayo yaliwahi kutendeka ilikuwa either ni utoto au experience ilikuwa ni ndogo, lakini sasa hivi naamini ana experience ya kutosha, lakini pia ameshakomaa kiakili.
Yeah. Kwenye maisha yake. Amejifunza mengi.
Yes, amekomaa kiakili, so anaweza kumudu lolote linaloenda mbele yake.
Yeah. Dida alikuwa ni mtu maarufu by that time. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao, watu wanasema umaarufu mara nyingi pia unapoteza watu most of the time.
Ujana pia na ujana.
By that time alikuwa ni kijana.
Alikuwa ni kijana, of course.
I don't know. Ana miaka mingapi Dida?
Kijana. Mi sielewi, lakini ninachojua tu ni yes.
Yeah. Niseme tu alikuwa ni kijana kwa sababu kama ni miaka 10 iliyopita, I don't know kama ni 10 ulisema una guess kama miaka 10, yes.
Nimesema
Kama ni miaka 10 iliyopita, hata kama alikuwa na miaka tunashumu sasa hivi ana miaka 30 na kitu, maanake alikuwa yuko 20 something, ambapo pia bado kuna ujana mwingi ndani yake.
Ujana mwingi, yes.
Kuna vijana wengi wana miaka 30 wana HAS_BILLION bado wanafanya mambo mengi pia, so ujana ulikuwepo. Lakini pia kuna kitu wanasema kwamba ukiona unaachana na mtu pia kuna possibility ya kwamba Mwenyezi Mungu huenda kupanga vile vile, so huyu huenda akawa pia ni sahihi, you never know. Dida, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba anaongea sana.
Kiukweli mimi naamini katika kauli ambayo huwa anaisema, kwa sababu mimi simjui undani wa mtu, anaujua yeye, na yeye yani mimi najijua vizuri kuliko ambavyo unaweza ukanidefine.
Ndio. Yeah, sure. Yeah, sure.
Unaona? Kwa hiyo anaposema ya kwamba naongea haswa nikiwa kazini, lakini mimi ni mpole, namuelewa zaidi.
Kazini, kwamba inawezekana ile ikawa ni kazi ama kalama.
Ni kazi, of course, lazima alete karama, yes of course, machachari yawepo.
Tunaona kuna baadhi ya watu ambao ni mabouncer sana. Unaweza kusema kwamba huyu mtu huenda nyumbani kila siku ni ngumi, lakini maskini ya Mungu akifika ndani mke wake anambembeleza, ya familia, watoto wanacheza naye kama sio yule baba wa vitani.
Kumbe anapigwa makofi. Kimya.
So all in all ni kwamba mwana HAS_BILLION Dida amefanikiwa kuweza kufunga ndoa yake, na leo kama ambavyo unaweza kuwa unaona ndoa ndo hivyo imekamilika.
That's it.
Tutegemee kesho.
Ya, kesho ndo kuna kibao kata cha Dida jamani, wana HAS_BILLION.
Kibao kata waga ni nini?
HBTV itakuwa hapa. Kibao kata. Ukiniuliza kibao kata ni nini, jibu sahihi la kibao kata sina, lakini ninachojua ni sherehe, yani zile nderemo, vifijo na maduwasha gani watu, yes, lile vibe liko pale.
Ndiyo. Ni sherehe. Watu wana enjoy, mziki unapigwa. Yeah, so mwana Bilioni imekaa hivyo.
Yeah.
Nadhani kwa kesho tutakusogezea update kuhusiana na hilo.
Lakini ujumbe pia, ili upate ndoa basi tuache mhaho.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.